بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shaaban, na kwa wengine tarehe 1 Ramadhan mwaka 1445, biidhnillah taala tusoma katika wakati huu tafsir ya Suratul Ikhlas, na tuliwahi katika masiku yaliyopita kusoma tafsir ya Suratul Kafirun. Leo biidhnillah taala tutapitia tafsiri ya Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، سيما yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja tu. Allahu samad, Allah ambaye ndiye mkusudiwa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hadhihi sura hiya sifatu arrahman wa jami'atu at-tauhid wal iman. Hii sura, suratul Ikhlas, ni sura ambayo yazungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sura ambayo imeikusanya tauhid na iman. Ni sifa ya Allah, bimaana lau kama mtu ataulizwa ni nani Allah, akajibu kwa hii sura, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huyu amemweleza Allah anavyostahili kuelezwa. Huyu ndiye Allah. Wasumiyat bil ikhlas, na hii sura imeitwa suratul ikhlas liannaha khalisatun fi wasfi Allah wahdahu, kwa sababu ukiitizama makini hii sura, suratul ikhlas, utakuta hii sura ndani yake hamuna isipokuwa wasifu wa Allah peke yake. Hamuna ndani yake isipokuwa wasifu wa Allah peke yake. Wabayanat khulusahu min kulli aibin, na hii sura pia ikabainisha kutakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila upungufu na kila aibu. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na kila aina ya kitu kinachoitwa aibu. Wa hiya mabniyatun ala al-ikhlas wat-tauhid, bali hii sura imejengewa katika ikhlas na katika tauhid. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala Asema fi ismihi as-Samad, katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala as-Samad, yani mkusudiwa. Ithbatu kulli al-kamal, ndani yake kuna kuthibitisha kila ukamilifu. Wa fi nafyi al-kuf'i, na ndani yake mna kukanusha kule kuwa mfano wake chochote Allah subhanahu wa ta'ala. At-tanzihu 'an at-tashbih wal mithal, fi ismihi as-Samad ithbatu kulli al-kamal, katika jina lake Allah as-Samad kuna kuthibitisha kila ukamilifu. Wa fi nafyi al-kuf'i, na katika kule kukanusha, walam yakul lahu kufuwan ahad, at-tanzihu 'an at-tashbih wal mithal, ndani yake mna kumtakasa Allah kutokamana na kufanana yoyote na kuwa mfano wake chochote. Wa fil ahad, na katika jina lake al-ahad, nafyu kulli sharikin lidhil jalal, mna kukanusha kila mshirika na mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa ndani katika hii sura Allah sema qul huwallahu ahad. Ahad ndani yake ikakanusha kuwa na mshirika na yeyote. Allahu samad ithbatu kulli kamal, kuna kuthibitisha kila ukamilifu. Mwisho wa sura walam yakul lahu kufuwan ahad, at-tanzihu 'an at-tashbih wal mithal, kuna kumtakasa Allah kutokamana na kufanana na yeyote na kuwa kuna chochote ambacho ni mithali yake, ni jambo limekanushwa. Kisha akasema wa hadhihi al-usul ath-thalathatu hiya jami'u at-tauhid, na hii misingi mitatu ndiyo imekusanya tauhid, bimaana kumthibitishia Allah ukamilifu, kumtakasa Allah kuwa na mfano wake, na kukanusha Allah kuwa na mshirika. Hii ndiyo misingi mitatu ya tauhid ambayo yote utayapata ndani ya suratul Ikhlas. Wa sababu nuzuli sura, sababu ya kuteremshwa sura, anna al-mushrikina qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam unsub lana rabbak. Washirikina walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tueleze Mola wako nani, tueleze sifa zake. Fanazalat hadhihi sura, sura ikateremshwa. وقد أمر الله أن نقول قولا جازما ونعتقد اعتقادا راسخا بوحدانية الله. Katika hii sura Allah atuamrisha tuseme maneno ya kukata ambayo hayana shaka ndani yake, na kuitakidi itikadi iliyokita mizizi katika nyoyo zetu juu ya kuwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mmoja peke yake, hana mshirika naye. Qul huwallahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja tu. Ay ahadun fi dhatihi wa asma'ihi wa sifatihi, la shabiha wala sharik. Kuwa Allah ni mmoja katika dhati yake na katika majina yake na katika sifa zake, hana anayefanana na yeye wala hana mshirika na yeye, wala nadhira wala nid. Maana yake ile kuwa hana mfano wake, hana mshirika na yeye. Fahuwa almunfaridu bilkamali waljamali waljalal. Allah ni peke yake, hakuna mshirika na yeye katika ukamilifu wake, uzuri wake, utukufu wake. Wa kullu ma fil wujudi shahidun ala dhalika, na kila kilichopo katika huu ulimwengu chashuhudilia hilo. Kila kiumbe cha Allah chashuhudilia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, hana mshirika na yeye. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid.
Katika kila kiumbe ni ushahidi wa wazi na alama na ishara za wazi zinazokuelekeza wewe mwanadamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, hana mshirika na yeye. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hili amekusanya katika aya moja dalil al-aql wan-naql ala wahdaniyatihi subhanahu wa ta'ala, dalili ya naql na dalili ya kiakili kuwa Allah ni mmoja peke yake. Aliposifia kaulihi ittakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah, Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto yoyote wala hana Mungu mwingine pamoja na yeye. Ili jambo ameliweka wazi, kisha akasema hivi: idhan, tumia akili, ikiwa ana mshirika na kuna Mungu mwingine asiyekuwa yeye ambaye ameumba pamoja na yeye, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, ingelikuwa ni hivyo basi kila Mungu angechukua alivyoviumba, akasema mimi hivi mvyangu, na yule mwingine akasema na hivi mvyangu, akakaa na vyake mwenyewe sababu ndiye aliyeviumba. Wala ala ba'dhum ala ba'd, kadhalika ikiwa wako miungu wengi basi baadhi yao wangewashinda wengine, kila mmoja angetaka kuwa yeye ndiye mtawala. Kwa mara usiku kushageuza mchana, mvua, joto, baridi, jua, washindani mpaka atakayeshinda ndio atapeleka ulimwengu, sio yule atakayeshinda ndio apeleke ulimwengu. Wangelikuwa waminyana, nani atakayekuwa yeye ndiye mtawala, wapiganie hilo. Wala ala ba'dhum ala ba'd, subhanallahi amma yasifun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na kuepukana na sifa hizo wanazomsifu nazo washirikina kuwa eti yeye ana mshirika. Hana mshirika naye. Ili jambo Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika nalo. Allahu samad. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja sifa zake, sema Allah ambaye ndiye mkusudiwa, ay almaqsudu fi jami'i alhawaij, anayekusudiwa katika mahitajio ya waja wake yote, yeye ndiye anayekusudiwa. Alkamilu fi sifatihi, aliyekamilika katika sifa zake. Alladhi iftaqarat ilayhi jami'u makhluqatihi, yule ambaye viumbe vyake vyote vyamuhitajia yeye subhanahu wa ta'ala. Wa min sifati Allah jalla jalaluhu, katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, annahu lam yalid. Hapa ndo akaja katika sifa zake ni kuwa yeye hakuzaa subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto, na yeyote anayenasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu eti ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala alikanusha na kulikataa kuwa hana mtoto, lam yalid. Ikiwa ni Isa alayhi salatu wassalam ambaye anasibishwa kuwa ni mtoto wa Allah na Manasara, Allah jambo hilo amelikanusha akasema lam yalid, lianna Allah la mathila lahu, sababu Allah hana mfano wake chochote. Falwaladu mushtaqqun min walidihi wa juz'un minhu, mtoto atokamana na babake na ni sehemu ya babake. Walwaladu inma yakunu lilhajati ilayhi, na mtoto Allah amejalia viumbe wake wazaa watoto kwa sababu wahitajia watoto, na ndio maana ukiona mtu hajapata mtoto afanye bidii, ili apate mtoto. Kesho akiwa mtu mzima, kuna mtoto ambaye aweza kumwangalia, ahitajia mtoto. Allah hana haja. Wallahu ghaniyun 'anil hajati ila ghayrihi min waladin au sharikin au halifin. Allah ni mkwasi, hamuhitaji yoyote, la mtoto wala mshirika, wala hahitaji kuahidiana na mtu kunusuriana, tuungane bwana ili kukitokea jambo utanisaidia. Hana haja na hilo. Wa qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan, nasema sifa njema zote ni za Allah ambaye hana mtoto. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika ufalme. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, na Allah subhanahu wa ta'ala wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake. Tizama hapa, Allah hakukanusha wali, sababu Allah waliyu alladhina amanu, na akasema ala inna awliya awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Kwa wapo mawali wa Allah, wapo viumbe Allah amewachukulia ni mawali, lakini sio awliya min adh-dhull, si kwa sababu ya udhaifu akawafanya wale ni mawali wake, la, bali kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala akawanyanyua daraja waja wake hao. Ndio hapa akasema walam yakul lahu waliyun min adh-dhulli, wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake, la. Lakini kama amemchukulia mja wake kuwa ni kipenzi chake, basi ni tafadhulan minhu subhanahu wa ta'ala, ni kwa fadhila zake juu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha, na katika maneno ya Allah haya lam yalid, raddun ala thalathi tawaif munharifa. Hapa kuna kuwarudi makundi matatu ya watu ambao wamepinda. Hili neno waliona lam yalid, hapa Allah afanya rad kwa makundi matatu. Falyahud qalu Uzair ibn Allah, Mayahudi walisema kuwa Uzair ni mtoto wa Allah. والنصارى قالوا المسيح ابن الله، وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله. Haya makundi mawili Allah sema lam yalid, Allah hajazaa wala hana haja na mtoto. Walmushrikuna qalu almalaikatu banatullah, na washirikina wao wakamnasibishia Allah na kusema kuwa malaika ni mabinti wa Allah. Na hii itikadi imeenea mpaka leo. Mpaka leo utawakuta kufar, mwanamke mzuri wamuita nani? Ni malaika. Kwa sababu ni hii itikadi kuona kuwa malaika ni mabinti wa Allah, waliyadhu billah. Allah kawar fabarra Allah nafsahu min hadha al-ifk. Allah subhanahu wa ta'ala akajitakasa kutokamana na uongo huu, uzushi huu waliouzua hao watu. Subhanallah. Na katika sababu, miongoni mwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kitabu chake pia, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, na kiwaonye hiki kitabu wanaosema kuwa Allah ana mwana, kiwaonye wakome hao wanaosema kuwa Allah ana mwana. Kisha Allah akasema ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, wao hawana ilmu ya jambo hili wala baba zao. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, ni neno kuu hilo litokalo vinywani mwao, hawasemi isipokuwa uongo tu, ni maneno ya uongo tu hawasemi.
La ajabu, Qur'ani yasema wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Leo kutokea mashekhe wanaowahalalishia watu kuwa yafaa kuwapongeza manasara Idi ya Krismasi, ambayo wadai kuwa ndipo walipozaliwa Mungu haswa wengine, na wengine wasema amezaliwa mtoto wa Mungu. Badala ya kuwaonya kama vile Qur'ani inavyowaonya, wao wawapongeza, bali na kuwaambia kuwa yatakikana muwape pongezi, muwapongeze kwa kuwa waitakidi kuwa mtoto wa Allah waliyadhu billah eti amezaliwa katika siku ile. Jamaa, wahalalishia watu jambo kama hilo, makosa makubwa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala jambo kama hilo akilieleza asema takadu samawatu yatafattarna minhu, zinakaribia mbingu kupasuka kwa hilo. Watanshaqu al-ardu, na ardhi kupasuka. Watakhiru aljibalu hadda, na milima kuanguka vipande vipande. Kwa nini? Anda'u lirrahmani walada, kwa kudai kwao kuwa Arrahman, Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rahma, ana mtoto. Mbingu zataka kuchanika chanika, na ardhi hii yataka kupasuka pasuka, na majabali yataka kuanguka vipande vipande kwa madai hayo. Kisha mwingine akwambia ina neno, toa pongezi katika jambo ovu na uongo kama hili. Kwa hivyo hapa kuna kuwarudi makundi haya matatu. Wa min sifati llah, kadhalika katika sifa za Allah zilizotajwa katika hii sura, annahu lam yalid wa lam yulad, na wala hakuzaliwa. Lianna kulla mauludin wujida ba'da an lam yakun, kwa sababu kila kilichozaliwa ni kuwa kilikuwepo baada ya kuwa hakikukuwepo kabla ya hapo, kisha kikazaliwa kikawepo. Wujida ba'da an lam yakun walaysa shay'un yuladu illa sayamut, na hakuna kinachozaliwa isipokuwa itafikia wakati kitafikiwa na mauti. Wallahu ta'ala hayyun baqin, na sote tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai na atabakia milele, hana mwisho wake. La yamutu wala yurathu, Allah subhanahu wa ta'ala hafi wala harithiwi kama tulivyo sisi. Fahuwa al-awwal alladhi laysa qablahu shay'un, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah ndiye wa mwanzo ambaye hakuwa na chochote kabla yake. Wal akhiru alladhi laysa ba'dahu shay'un, na tabakia wa mwisho hakuna baada yake chochote. Wal baqi ba'da fana'i kulli shay, na Allah ndiye atabakia baada ya kuisha kila kitu. Kullu man 'alayha fan, kila kilichoko juu ya hii ardhi kitakwisha tu. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atakayebakia ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Thumma khutimat as-sura binafyi al-musawati lillah, kisha hii sura ikahitimishwa na kukanusha kuwa sawa Allah na chochote katika viumbe wake. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Ay lam yakul lahu shabihun wala mathilun yukafi'uhu, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala hana yule anayefanana naye, hana mithali yake anayefanana naye, anayetoshana na Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. Waman ahabba hadhihi sura, katika fadhila kubwa za hii sura ni kuwa mtu anayependa hii sura, Suratul Ikhlas, ahabbahu Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala humpenda mja huyu. Yule anayependa naye apendwa na Allah. Fa fi alhadith anna rajulan yaqra'u li ashabihi fi as-salah, kuna mmoja katika masahaba Katika safari alikuwa yeye ndio amir, kila akiwaswalisha wale anaowaswalisha, akisoma sura yote usoma pamoja nayo Suratul Ikhlas. Na hapa nataka kutanabaisha jambo. Hii haimaanishi kuwa kufanya hivi ni sunna muttaba, bimaana kila ukiswalisha wewe ikawa soma sura nyingine kisha ukimaliza usoma qul huwallahu ahad. Haimaanishi hivyo, bali ni jambo ambalo alikuwa apenda tu yeye. Kuna baadhi ya watu akiingia tu kuswalisha wajua huyu atasoma sura fulani, sababu yeye penda kuisoma sura, itamaanisha sunna kuisoma ile sura, basi wapenda tu ile sura, sio mafahamu. Na nyinyi mwajua, hasa ikiwa imamu mara nyingi hakuhifadhi isipokuwa sura fulani anayoipenda na hifadhi ile, basi mpaka wale maamuma wataihifadhi ile sura. Kila akiswalisha ataisoma hiyo, ataisoma, apenda yeye kuisoma ile sura, na pengine una raha akisoma ile sura. Na wewe jichunguze, utajikuta kuna sura fulani wapenda tu wewe usome, wasikia raha ukisoma, pengine labda umefahamu maana mazito pale ndani. Sasa huyu sahaba ameona maana mazito ndani ya hii sura, akawa aipenda kuisoma. Kwa kila anapowaswalisha wenzake katika ile safari asoma Suratul Ikhlas, na hata akisoma sura nyingine akimaliza atasoma Suratul Ikhlas. Anna rajulan yaqra'u li ashabihi fi as-salah fayakhtimu biqul huwallahu ahad fadhakaru dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam. Wale masahaba waliporudi kutoka katika ile safari wakamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulani bwana alikuwa tuswalisha, kila akituswalisha asoma hii sura, Suratul Ikhlas. Faqala saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalika, nendeni mkamuulize kwa nini afanya hivyo, kwa nini kila swala yukariri. Fasaluhu faqal, wakamuuliza yule sahaba akasema, liannaha sifatu arrahman, sababu hii sura ni sifa za Allah arrahman subhanahu wa ta'ala, wa ana uhibbu an aqra'a biha, na mimi napenda nikiisoma nafahamu na tadabbar maana ya zile sifa za Allah zilizoko ndani yake. Faqala sallallahu alayhi wasallam akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu, mpeni habari kuwa Allah ampenda. Kwa kuipenda Suratul Ikhlas ni sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min barakati hadhihi sura, katika baraka za Suratul Ikhlas, annaha jama'at al-ujur al-'azima fi kalimatin wajiza. Hii sura imekusanya ajri kubwa, thawabu nyingi katika maneno machache. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ambia masahaba, ayajizu ahadukum an yaqra fi laylatin thuluth alquran, hivi ashindwa mmoja wenu katika usiku mmoja akasoma thuluthi ya Qur'an? Na thuluthi ya Qur'an zote tunajua ni juzu ngapi? 10. Mtu kudumu katika kusoma juzuu 10 kila usiku si jambo sahali, ni ndefu juzuu 10. Qalu wa kaifa yaqra'u thuluth alquran, vipi mtu ataweza kusoma thuluthi ya Qur'an kila usiku? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran. Kusoma suratul Ikhlas qul huwallahu ahad ni sawa na thuluthi ya Qur'an katika thawabu. Na kuna hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad yuraddiduha. Siku moja mmoja katika masahaba alimsikia mwenzake katika qiyamul layl, yuko kwake, akariri qul huwallahu ahad, ndio sura aliyohifadhi, aikariri, airudia rudia. Falamma asbaha jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asubuhi ilipopambauka yule sahaba aliyemsikia mwenzake akisoma suratul Ikhlas usiku mzima akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi. Fadhakara dhalika lahu, akamtajia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kaanna ar-rajula yataqalluha ay yaraha qalila, yule bwana kana kwamba aona suratul Ikhlas sura fupi bwana, yule bwana akariri suratul Ikhlas fupi tu ile, aona ni kitu kidogo.
Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha wasahaba akamwambia, walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thuluth alquran, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, hii suratul Ikhlas unayoona qul huwallahu ahad ni sawa na thuluthi ya Quran. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam akieleza siri kwa nini suratul Ikhlas ni thuluthi ya Quran, asema al-Qur'anu thuluthuhu tauhidun, hii Quran thuluthi yake ni tauhid, wa thuluthuhu qasasun, na thuluthi nyingine ni vile visa vilivyomo ndani yake, visa mbalimbali vya mtume wa Allah na vinginevyo. Wa thuluthuhu amrun wa nahyun, hii al-ahkam, na thuluthi nyingine ni maamrisho na makatazo. Faqul huwa Allahu ahadun fiha thuluthu at-tauhid, qul huwa Allahu ahad ina ile thuluthi ya tauhid, ndio maana ikawa ni sawa na thuluthi ya Qur'an. Wa suratul Ikhlas hiya alwird alyawmi, na hii suratul Ikhlas ni uradi wa kila siku. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam yaqra'uha idha awa ila firashihi kulla layla, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma suratul Ikhlas anapokwenda juu ya tandiko lake kulala kila usiku, kila usiku isoma pamoja na Falaq na Nas, kisha upuliza katika mikono yake na kufuta. Yabda bihima ala ra'sihi wa wajhihi, aanza na kichwa chake na uso wake, wama aqbala min jasadihi, na sehemu ya mbele ya mwili wake. Yafalu dhalika thalatha marat, alikuwa akifanya hivyo mara tatu, katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari. ويقرأها في الركعة الثانية من سنة الفجر والمغرب, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma hii sura katika rakaa ya pili ya qablia alfajiri na rakaa ya pili ya baadia ya maghrib. ويقرأها في الوتر, kadhalika katika witri alikuwa akisoma suratul Ikhlas. Wa fi adhkar as-sabah wal masa, na katika adhkar za asubuhi na jioni akisoma. Wa ba'da as-salawat al-khams, na baada ya sala tano kusoma qul huwallahu ahad, Falaq na Nas. Wa hadhihi sura babun ila al-janna, na hii sura suratul Ikhlas ni mlango wa kuelekea peponi, ni mlango unaomwelekeza mja peponi. Faqad sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad faqala wajabat. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsikia bwana mmoja akisoma suratu qul huwallahu ahad al-Ikhlas, akamwambia wajabat. Qalu ya Rasulullah ma wajabat, kimewajibika nini ya Rasulullah, mbona umesema wajabat? Qala wajabat lahu aljanna, imewajibika kwake yeye pepo. Huo ni mlango unaokufikisha katika pepo. Waqala sallallahu alayhi wasallam man qaraa qul huwallahu ahad 10 marrat bana Allahu lahu baytan fil janna. Wal hadith sahahu al-allamah al-Albani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kuisoma suratul Ikhlas mara 10 Allah amjengea nyumba peponi. Kila ukisoma Ikhlas mara 10 Allah akujengea nyumba peponi. Na ni sahali sana. Yatumia muda gani wewe kusoma suratul Ikhlas? Mara moja, mbili mpaka 10. Isipite siku isipokuwa utaiweka katika adhkar zako, wakati watembea, wakati uko peke yako. Kithirisha kuisoma hii sura, na haswa haswa kwa kuwa wengi katika watu katika asri tunaoishi wameshughulishwa sana na mambo ya kidunia. Kwa ili kufunika ule wakati wako katika kheri, wakati uko kazini umeshughulishwa na mambo yako, kithirisha kusoma suratul Ikhlas. Itafunika sehemu nyingi ambayo lau kama ungelikuwa na wakati mzuri ungesoma Qur'an.
ومن تدبر هذه السورة أيقن أن الله واحد أحد لا يحتاج إلى أحد ويحتاج إليه كل أحد. Mwenye kuizingatia makini hii sura atakuwa na yaqini kuwa Allah ni mmoja peke yake, hamuhitaji yoyote, bali kila kiumbe cha muhitajia yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa tutoa nasaha kualliqu qulubakum bilwahid watawajjahu ilayhi fil maqasid, basi zifunganisheni nyoyo zenu na huyu mmoja peke yake. Hakuna kaburi la wali yoyote linaloweza kukusaidia wewe kwa chochote. Hakuna wachawi na waganga wanaweza kusaidia na chochote. Moyo wako ufunganishe na mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Elekea kwake, kila unachokitaka elekea kwake. Haqiqu tauhid, hakiki jambo la tauhid. Wahdharu at-taalluq bil abid, na mutahadhari kufunganisha nyoyo zenu na viumbe ambao ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, si chochote. Ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi ni wahitaji kwa Allah na Allah ni mkwasi juu ya kila mmoja katika viumbe wake amhitaji yeye subhanahu wa ta'ala. Ni kwa kifupi tafsir ya suratu Al-Ikhlas, na niliahidi kuwa insha Allah katika kila kikao tutakachokaa biidhnillah tujaribu kuimaliza sura nzima. Tulimaliza suratul Kafirun na leo suratul Ikhlas, na insha Allah kikao cha kesho kama saizi tutamalizia au tutasoma suratu Al-Falaq kisha suratul Nas, kisha tutaangalia huko mbele sura nyingine tutakayokuja kuzisoma insha Allah taala. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.